Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye amewataka waandishi wa habari kuendeleza ubunifu wanaofanya kwenye vipindi vya kusoma magazeti. Kupitia akaunti zake za mitandao ya kijamii, Nape ameandika na nukuu, "Nimeona mjadala wa kusoma magazeti. Nimeelekeza TCRA kuruhusu ubunifu kwenye tasnia ya habari. Staili ya usomaji wa magazeti imeongeza mvuto kwenye usomaji huo. Ni jambo linalopaswa kutiwa moyo badala ya kuzuiwa. Waandishi, endeleeni na ubunifu kwenye kusoma magazeti. Maelekezo mengine yote ambayo TCRA inatoa kwenye sekta ya habari yanapaswa kuwawezesha na sio zuizi. Ni muhimu TCRA ijenge utamaduni wa kuzungumza kabla ya kuagiza." Kauli ya Nape inakuja saa chache baada ya TCRA kupitia kwa meneja usimamizi wa huduma za redio Andrew Kisaka kueleza kuwa watachukuliwa hatua watangazaji wanaoongeza mbwembwe kwenye kusoma magazeti redioni na kwenye runinga. Baada ya habari hiyo kuzusha gumzo, Kisaka alisikika kwenye chombo kimoja cha habari akieleza kwamba kauli yake ilikuwa imepindishwa na kueleza kuwa alichozuia ni watangazaji kusoma kichwa cha habari na maelezo yaliyopo ndani ya habari, kwani sheria inaruhusu kusoma kichwa cha habari pekee. Nikusihi mtazamaji wa Global TV, kwa update zaidi unaweza kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ambapo Instagram na Facebook ni Global TV, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Mwanahi Mpate.
Biashara siku hizi imedoda, hata sielewi shida nini.
Yaani acha tu mke wangu, mimi ndo hata sielewi cha kufanya, ila Juma biashara yake inaenda vizuri sana. Ile jamaa mganga wake ni fundi sana.
Usikute ameaga kwao huyo.
Hapana, nimewasikiliza vizuri sana, ila msichokijua ni kwamba biashara ni matangazo, na mimi nimechagua kutangaza biashara yangu na Global Publishers, Global Radio na Global TV ambao wana nguvu kubwa ya ushawishi kwenye mitandao ya kijamii. Instagram wana zaidi ya wafuatiliaji milioni 2, YouTube sasa wana zaidi ya wanafamilia milioni 4, kitu ambacho kinanifanya biashara yangu kufikiwa na watu wengi zaidi. Na sasa hivi napata wateja mpaka nje ya nchi. Wateja ni bwerere kabisa. Simu naita, bila shaka ni mteja ananipigia. Baadaye tutazungumza. Si unajua mteja ni mfalme.
Ndiyo, karibu Global TV. Ukitangaza na sisi, unaitangazia dunia.